Wakazi wa Tomondo Ziwa Maboga wamesema ni vigumu kwao kuhama katika maeneo hayo pamoja na matarajio ya mvua za vuli zinazotarajia kuanza wiki za hivi karibuni. KTV imetembelea maeneo hayo ya Tomondo Ziwa Maboga na kuzungumza na baadhi ya wananchi wa eneo hilo.
Kwenye vyumba kama umepiga palasta, mapalasta yanatoka yanabakisha matofali matupu. Na matofali tayari yashaanza kupasuka, yashaleta athari. Kwa hiyo vyumba vyote vinaharibika humu ndani. Saruji chini inabomoka, maana yake inatoka juu inaumuka kutokana na athari za maji. Muna mashimo yanaingia maji. Hatuna vya kufanya, hatujui tufanye nini. Na wenzangu ndio hivyo hivyo.
Ujaji wa maji tunaathirika, hususan wazee wetu, vitu vyao katika nyumba, nyumba zetu zinapata nyufa, hata foundation nini itakuwa zinakatika kwa sababu ya maji, na zinaathiri kwa kiasi fulani, kwa sababu kama unavyojua maji yanapokuja juu ndo maji. Hata baharini maji yakija juu lazima yalete maharibiko kiasi fulani.
Ziwa Maboga ni eneo la bonde ambalo kwa kiasi kikubwa linatokana na uchimbaji holela wa mchanga, lakini mahitaji ya makazi ya wanajamii yamesababisha eneo hilo kujaa maji mara kwa mara na kusababisha mafuriko, hali ambayo huwalazimu wakazi hao kuyahama makazi yao.
Hapa na umri kama miaka 18 tangia nihamie hapa Maboga, na kila msimu panajaa maji na watu wanahama, ushafahamu. Na baadaye maji yakishatoka wanarudi, pengine labda tushukuru tu kwamba haya maji ya Maboga hayakai sana.
Kila mara serikali imekuwa ikitoa wito kwa wananchi kutojenga makazi yao mabondeni, lakini bado mwitikio wa wananchi kuhama maeneo hayo umekuwa mgumu kutokana na kile wanachokiita kuwa ni umasikini.
Ukiangalia hali halisi ya watu mpaka kuja kujenga huku ni maskini hawa watu. Aliye na pesa zake haji kujenga huku hata siku moja. Lakini unyonge ndio unaotupelekea sisi kuja kujenga huku. Kwa hiyo hatuna budi maji yanapoingia hapa sisi kuhama, tukayapisha maji kwa muda kwanza. Tunahama kwa majumba yetu, tunayapisha maji kwa muda. Yanapotoka maji kwenye majumba na sisi tukarudi kwenye majumba yetu.
Eneo lote linaloonekana katika picha za habari hii ni eneo ambalo miezi michache ijayo litakuwa ni mithili ya bahari.